Naitwa Nicas Haule, mzaliwa wa Songea. Baada ya kukutana na mama kwa maana ya profesa, akawa anatukuta tulikuwa katika hali fulani ngumu sana. Si unajua ukisha staafu unakaa na nini, mwili una deteriorate na nini, unaanza kudevelop mambo ya sukari na pressure, mara macho hayaoni, mara hivi. Mama kweli akaniangalia akasema, baba, hebu ngoja tujaribu kutumia kwanza huu uji wa ajabu pamoja na dawa zake zingine zingine. Kweli baada ya kuanza kutumia na nini, baada ya kupita mwezi mmoja wa pili, sinarudi tena kwenye kijio kusema leo niwasalimie wenzangu. Anakuta bwana mwenzetu uko wapi? Bwana mwenzetu umebadilika hivi. Hebu tuambie bwana, si bwana nisaidie bwana mimi nije nipate ajira hapo. Naambia hapana, sisi mambo yetu bado. Bwana bosi nisahau bwana. Hiyo hapo ulipokuwa ni pazuri. Kwa kweli sasa hivi najisikia vizuri, mapresha hakuna. Ile sijui kusema sukari, sijui mimi babangu, yani tuna familia ambayo ina tatizo sana ya ugonjwa wa sukari. Babu yangu alikufa kwa sukari, baba sukari. Kwa hiyo hivyo. Lakini mimi sasa kila nikipima nakuta safi, pressure safi. Kwa hiyo niko free zone kwenye magonjwa kama nyemelezi kama hayo ambayo yanaleta shida sana kwenye umri wetu. Na bado nina nguvu. Tena ningeweza kuwa nione mniko mwingine kabisa. Hata kwa sababu wangoni wanao, lakini sasa utaacheje afya kama hii? Lakini hapana, sisi tunamwamini Mungu. Yule nilionaye ananisikia, tunaelewana vizuri. Lakini kwa kweli uji ni uji wa ajabu, kwa sababu unajua ajabu ni kwamba inakutoa mtu sehemu fulani, inakuleta pahala na bado inaendelea kukupeleka pahala pengine ambapo sasa unaona kweli na mimi ni mtu. Nashukuru sana kwa mama, kwa kweli huu uji katika nchi hii, yani uanze kwa wale toka huku chini kwa vijana, ili wale waweze kupata na afya njema, yani wawe hivyo, ili wanapokuja kuzeeka wanajikuta bado wana uwezo wa kutumikia nchi. Na mimi sasa hivi nina uwezo wa kutumikia nchi hata mpaka miaka 80 na uwezo na akili bado yuko pale pale kabisa. Yaani sasa hivi ukinileta yale niliyosoma chuo wapi ninayo bado yako kichwani, kwa sababu inaniongezea nguvu pia, sio tu ya kushiba, huku kichwani bado ninako. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi tunachuana na wale vijana ambao wanatoka vyuo vikuu na nini, tutakaa meza moja, wanasema mzee kweli hii kitu sawa. Lakini ningekuwa huko kijijini au wapi, sasa hivi nishachoka, nishaambiwa mimi ni mchawi kwa sababu nisha machozi. Lakini hiyo sina. Si unajua tu mtu kama haupo kwenye mfumo, na akili imeshapotea, utapewa kila kitu. Kila jambo wanakusukumia wewe tu, sababu tu yani ukuje haupo. Baki unaona kila wakati unanungunika nungunika tu. Kumbe kunungunika kwa sababu ya kwamba na mwili wenyewe umeshajichokea. Unajikuta umekaa kwenye kiti, hakuna anayekutaka tena. Yaani hata familia kuona huyu. Lakini sasa hivi ukirudi nyumbani unakuta baba yupo. Yaani tunachuana na kijana ambaye sasa ni mwanangu. Mwenyewe ndio anasema bado yupo. Baba vipi? Naambia na mimi nipo. Kwa hiyo huu uji pamoja na dawa zake zingine zinanisaidia sana kunifikisha hapa nilipo. Unaona? Kwa hiyo naomba huyu mama kama kuna support ya kumpa tumpe, atusaidie watu wengi. Watu wengi barabarani ukiyapita ukimwangalia, huyu mbona walika yangu, lakini unakuta amepotea. Unaona? Kwa hiyo sijui tutafanyeje, lakini nazungumza kutoka moyoni nilivyokuwa mimi. Sikuwa hivi. Lakini sasa hivi niko vizuri, safi kabisa.
Yes.
Unajua iko hivi. Watu wengi hawaamini. Wanaamini mpaka washike. Lakini hivyo ndio tabia yetu. Sasa watu tuondokane na mawazo hayo kwamba wanapozungumza hiyo maajabu, yani maajabu hakupi vitu wewe, yani hata familia pia kutokana na uji ukisha kunywa, kwa sababu utapunguza nini? Familia kusema yule sasa mzee kila kitu hospitali. Kwa hiyo familia pata relief kutokana na nini? Uji huu wa maajabu na vyakula vingine ambavyo anatupatia vya maajabu inakupa wewe relief pia katika familia. Kwa hiyo itatusaidia sisi wenye umri mkubwa kuleta unafuu wa maisha kwa familia, kwa sababu kila wakati wewe una pressure, unakimbiza hospitali, watoto wenye hela hawana, kazi hawana. Sasa hii maana yake ni nini? Inajenga taifa ambalo linatupa sisi nguvu ya kuweza kusurvive zaidi.
Na kuwasaidia vijana kuona kwamba hata tunapomweleza jambo anakuwa sasa bado kijana mko pamoja katika fikra na mawazo na katika hali ile ya kuweza kujienroll kwenye uchumi pia, kwa sababu kama watu wengi watakuwa ni wagonjwa wagonjwa, sasa ina maana sasa hivi kwa mfano nasema mtu kishafika over 60 inabidi dawa upewe bure nini, lakini mimi sasa sihitaji dawa bure kwa sababu sitaenda hospitali, naenda kufanya nini? Maana mimi siumi, mimi sasa hivi na zaidi ya miaka 10 sasa, labda uweze kukuta kidogo au kuna mafua, lakini hata mafua yenyewe unakuta yani nimekupitia upepo fulani na hivi, lakini mimi sasa hivi sijanywa dawa ile unasema nenda hospitali, hebu nipime sijui nini, hiyo hamna. Unaona? Kwa hiyo ina maana huyu akiongezewa nguvu tutapunguza ya magonjwa nyemelezi, unaona, ambayo ni shida sana kwenye uchumi, kwa sababu si tunanunua zile dawa kutoka nje kwa fedha za kigeni. Sasa fedha za kigeni unakuja kwa watu wazee ambao hawazalishi, unaona. Maana kama ungekuona hapo watu wakitoka wanaenda kuzalisha, lakini ukimpa maana siku mbili tatu tayari unasikia jina limeongezeka kama pressure nini kisha kuondoka. Lakini mimi na uhakika, unaona, labda ni gongo la gari. Lakini kuhusu kuishi tu hivi, Mungu tu asema bwana leo wewe tu hebu Israeli kupitie tu kapumzike. Lakini sio kwa magonjwa haya, hiyo haipo. Ina maana kwamba kama kuna fedha za bajeti zilipangwa kwa ajili ya kusaidia wazee bure, mimi sihitaji bure, kwa sababu bure yangu mimi naipata huku. Nikipata hiki kikombe hiki kwa wiki mara mbili tatu, naimarika, afya yangu inakuwa vizuri sana. Kwa hiyo maana yake kwamba huyu mama tujaribu kuona mawazo yake na maono yake ili tusaidie katika nchi hii kupunguza bajeti Wizara ya Afya. Maana Wizara ya Afya pale unakuta kila siku anaenda kukaa vikao huko bunge nini afya, sasa inakuwaje? Maana na wazee lazima wakumbuke. Sasa hawa huyu akishawezeshwa ni bora kumwezesha huyu. Kwa sababu gani? Ukimwezesha huyu atasaidia watu wengi, na watu wengi hawataenda hospitali kupata zile dawa ambazo zinatoka nje zinahitaji fedha za kigeni. Hata zinazotengenezwa hapo itakuwa sasa wanaangalia wale watoto na watu wengine. Na huyu mama asaidie ili aanze from the scratch kuwasaidia watu kupata dawa au kupata uji huu ambao utawasaidia wao katika afya zao.